Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Nyundo, ni mtumishi wa Mungu, pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini nipo leo makao makuu Mbezi Beach, kwenye huduma ya Wapo Mission International. Kwanza tunawakaribisha wote Mbezi Beach, Dar es Salaam. Na mimi ni mchungaji, niko Njombe mjini, na ninawakaribisha wote kabisa Njombe mjini. Nipo hapo, napatikana kwa namba 0756568003. Lakini niseme ni mtumishi wa Mungu, ni mwinjilisti. Unaweza ukanialika kwenye huduma mbalimbali za mikutano ya nje, na Mungu wa mbinguni akubariki. Pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Lakini niseme tu kwa siku ya leo tupo katika TV ya Shalom, Shalom TV Dar es Salaam. Hapa ndio makao makuu. Niseme tu Mungu awabariki watumishi wa Mungu walio wanaosupport kazi na maono makubwa ya Bishop Sylvester Gamanywa, wakiwa watumishi wa Mungu wengi, mojawapo akiwa mchungaji Petro na wachungaji wengine wengi wakisapoti kazi ya Mungu namna hii. Lakini niseme tu mtumishi wa Mungu unanifuatilia, niseme njoo kwa Yesu. Yesu ni uzima, Yesu ni amani, Yesu ni kicheko. Na katika kitabu cha Isaya 1:18 Biblia inasema, njooni wote wenye kulemewa na dhambi na mateso, Yesu atawaondolea taabu zote, masumbufu yote. Najua unapitia katika mengi sana magumu ambayo yanaumiza moyo, lakini Yesu yupo kwa ajili yako. Haijalishi unasikia hii clip upo kitandani, Yesu bado ana sababu uisikie hii clip ili upate msaada. Upo mahali popote unapitia shida na tabu, umefika sehemu umekata tamaa, haujui kwamba kesho itakuweje, leo itakuweje, lakini Mungu ana sababu na maisha yako. Ana sababu na maisha yako. Mtumishi wa Mungu, unaposikia hii clip, ni vizuri unaweza ukaanza kusikia hali fulani ya mabadiliko ndani ya mwili wako. Ni kwamba Yesu anakuhitaji. Yesu anataka afanye njia kwenye maisha yako. Yesu anataka abadilishe system yote ya maisha yako, kwa sababu umetumaini vitu visivyo sahihi kwa muda mrefu. Umetumaini nguvu za giza hazijakusaidia. Umetumaini vitu visivyofaa kwa muda mrefu havijakusaidia. Umebadilishwa hadi majina. Ulikuwa mtu mzuri, lakini ulipoanza kunywa pombe ukaitwa cha pombe. Leo unaitwa kahaba. Unaitwa majina mengi ya ajabu kwa sababu ya vile shetani amekubatiza majina. Lakini ipo damu ya Yesu. Yupo Yesu Kristo ambaye anaweza kabadilisha jina tena jipya, ukawa ni mtumishi wa Mungu, ukawa ni mwimbaji, ukawa ni mtumishi ambaye tofauti na vile awali ulivyokuwa. Niseme Mungu ana njia. Yeye ni Baba, yeye ni uzima, yeye ni amani. Anaweza kufanya kitu hata sasa. Wewe unanisikiliza. Niseme welcome the Jesus. Welcome the big miracles of God for you. Bado Mungu anaweza kubadilisha historia ya maisha yako kabisa kabisa. Niseme Mungu wa mbinguni akubariki. God bless you. Welcome to Jesus. Glory to God. Amen.